Wala isije ikapita katika nafsi yako au katika fikra kwamba mimi bwana sina. Ukamwona mtu aomba dua ukaona kwamba huyu jamaa ana shida nyingi sana. Tara al-insan yutil fi du'a'i maddan yadayhi rafi'an yadayhi ila samaa, kwa muda mrefu ukaona ndio jamaa anaonekana na shida nyingi. Jamaa kumbe kuna watu wana matatizo jamaa. Mkaja jamaa tangu saa zile yuwaomba. Si hivyo. Wewe pia nawe kadhalika watakiwa uombe hata kuliko yeye. Wa kulluna namuddu yadaina ila samaa narfa yadaina ila rabbina tabaraka wa taala fi kulli hal. Tena kwa muda mrefu. Maana Allah subhanahu wa ta'ala yaghdab idha lam yad'uhu al-'abd. Ikiwa mja hamuombi Allah azza wa jalla, Allah ukasirika. Kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam فيما رواه Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yaghdabu Allah subhanahu min 'abdihi idha lam yad'u. Allah subhanahu wa ta'ala humkasirikia mja wake iwapo hamuombi. Idha lam yad'u Allah azza wa jalla fa inna Allah yaghdabu alayhi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadha alhadith sahih an Abi Hurairah عند Ibn Majah wa Ahmad wa ghairihima. Kwa hivyo Allah ukasirika. Ndio maana yule mshairi akayachukua ya maneno akaiweka katika beti la ushairi. Allahu yaghdabu idha tarakta su'alahu wa bunayyu adama in sa'altahu yaghdabu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah azza wa jalla hukasirika unapoacha kumuomba. Wa bunayyu adama, na mja mwanadamu sasa, yaghdabu in sa'altahu yaghdabu, ukimuomba ndio ukasirika. Angalia, ni kinyume kabisa. Yani mwanadamu ukimuomba ukasirika, na ni kweli. Wewe muombe mwanadamu angalie, yaghdab wala ma yaghdab? Yaghdab. Kama kukasirika mara ya kwanza atakasirika mara pili, kama si mara ya pili mara tatu, kama si mara tatu hiyo mara ijayo sayaghdab alaik. Na wengine ukwambia wazi wazi, na ambaye atakustahi atakuonesha ishara, li'annahu yastahi mink, atakupa ishara wewe. Wal halimu takfi ishara, na yule mwenye akili nafahamu ishara tu umtosha. Ukaja hivi na maana kawaida labda ukifika kwake ukuonesha uso wa bashasha pale mwanzo, yabtasim wa yadhhak ma'ak, lakini sasa kwa kuwa kile ukija wewe wamuomba, ukija safari waona jamaa alimkunja uso wii namna hii, hakuna kucheka. Nini hiyo ishara cha kutangulizia kwamba la tatlub, bwana usiniombe bwana. Yaghdab al-insan, maana aona mali yake itamalizika, fakir. Lakini khazain Allah azza wa jalla la tanfat, khazina ya Allah azza wa jalla hazimaliziki, hazina mwanzo hazina mwisho. Ma yanfat, ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baqin. Sasa kwa kuwa yale tulionayo sisi wanadamu yanamalizika, ndipo pale ukaenda ukamwona ukamwomba mwanadamu ukaona sura mara nazikunja, mara wamuona hakujibu, mara akakupa ishara fulani kwamba bana sivyo hivyo. Li'annahu yakhaf ala mali an la yantahi wa fadlu Allah azza wa jalla baq. Kwa hivyo wewe utaelekea wapi? Utaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mshairi mwingine akwambia la takhda'anna li makhluqin ala tam'in fa inna dhalika naqsan minka fi ad-din was'alillaha alladhi la tafna khazainuhu fa inna rizqaka baina al-kafi wan-nun. Ulama al-aqida wanasema hili beti la pili lina mushkili. Fa inna rizqaka baina al-kafi wan-nun, kwamba riziki yako iko katikati au baina ya kaf na nun. Lakini ilikuwa ni sawa aseme fa inna rizqaka fil kafi wan nun kun fayakun, Si baina ya kaf na nun. Baina ya kaf na nun hamna kitu. Ni ile kaf na nun yenyewe ndio riziki yako iko pale. Allah azza wa jalla madha yaqul? Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Linakuwa fayakun.